Yesu msikitini, wewe wapi?
Hekaluni.
Yesu alienda hekaluni na msikitini, sawa?
Sawa.
Hekalu ni Kiswahili, Kizungu ni temple, sawa?
Ndio.
Kanisa ni Kiswahili, church ni Kizungu, sawa? Wacha nikusafirishe kwa hekalu 11:1 Ufunuo.
Anaendaga hekalu eh? Hebu tuone kama anaendaga hekalu.
Ehe, 11:1 Ufunuo.
Inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao
Safi. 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 Safi.
wasujuduo humo.
Mpe. Kumbe kwa hekalu watu wanafanya nini?
Na sujudu.
Wewe unasujudu.
Ndio maana nikasema katika kusujudu ni sehemu moja ya kumwabudu Mungu.
Naam. Naam. Mimi nimekupa ushahidi, kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Nipe ushahidi wako, kusujudu ni kupiga magoti. Usinikimbie. Wacha nikuongeze dozi ya mwisho nimkaribishe mwalimu. Wewe huwezi jibu maswali yangu. 3:11 Luka.
Mambo ya Luka 3:11.
Safi. Naam.
Wacha yeye, hata bishop hawezi jibu. Hata bishop.
Mwalimu, mwalimu.
Tatu ngapi? 11.
Alibaba, Alibaba upo?
Ndio baba. Nipo.
Soma andiko.
Inasema 3:11.
Safi. Safi.
Akajibu akiwaambia, huyu ni Yesu.
Nini? Safi.
Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili.
Safi. Afanye nini?
Kanzu ngapi? Mbili. Na ampe asiye na kanzu.
Afanye nini? Mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu anasema kama huna kanzu ufanye nini?
Wewe moja.
Uko tayari kupokea? Mimi nataka nikupe. Bado unakuwa mpinga nani? Eh?
Bado sijakuwa mpinga Kristo, namfuata Kristo, lakini kwa namfuata kabisa kikamilifu kabisa.
Naam. Haumfuati Yesu. Una uhakika? Nimetoa ushahidi tatu tukapata, kumbe wewe hata moja ufanye nini?
Ni kwa sababu yale umeniuliza sijayafanyia, sijayaangalia, lakini nikipata uthibitisho
Naam. Unajua watu wenye wanaendanga kwa ring kupigana ngume? Unawajua?
ndio.
Ushawaiona wakifanya mazoezi kwa uwanja?
Siko uwanja, lazima wewe kuna mahali wanafanyia.
Sawa, mpe mwalimu. Ni msali huyu mzee kidogo, kuna kitu moja huyu mzee.
Haya.
Mzee, nilisikia ukisema eti kuna manabii watatokea wa nini?
Hapo kwa uongo.
Nilikuwa tunataka nikupe hiyo kisha nimlete hapa Salim akuje akusalimie na asalimie mpenzi wako kisha muingie msikitini saa hii. 24:24 Mathayo. Hao ndio manabii wa uongo.
Mambo ya Mathayo 24:24 inasema,
Safi. Hao ndio wa uongo. Nini?
kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama ya makini hata walio wateule.
Nini? Safi. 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 Mpe.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Tazama. Sikiliza mzee, Yesu anasema ametuonya mbele.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msiende;
Basi kwanza mtu yeyote anasema alikutana na Yesu jangwani ni uongo.
yumo nyumbani, msisadiki.
Ukituambia Yesu ako kanisani tusikubali.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki uonekanapo hata magharibi, hivi ndio hivyo mtakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Nini? Safi. Ndivyo ndivyo kuja mwana.
Sio mwana wa Mungu, mwana wa Adamu.
Mpe, mpe, mpe. Mzee, nataka tuende taratibu.
Naam. Yes.
Yesu amesema kutatokea watu gani?
Nabii wa uongo.
Na makristo wa nini?
Wa uongo.
Ushawahi kuona Muislamu anafanya crusade anasema anaponyesha watu?
Hamna.
Kumbe Yesu alituambia nyinyi mtafanyeje? Sio mimi, ni Biblia. Si umeona hiyo? Si umeona? Sasa mimi nataka ukuwe Muislamu, unasemaje? Salim, karibia. Bado. Kwa nini? Kwa nini?
Bado.
Acha nimpe wife yako zawadi moja, alafu Salim muendelee. Mwalimu wewe Alibaba upo?
Babu, nipo.
2:8 Timotheo wa pili
2:8 Timotheo wa pili.
wa kwanza 2:8.
2:8. Haya, huko pia tumefika.
Ya. Na tunatangaza hapa live, Muhammad ndiye ataombea watu uzima wa milele. Muhammad ni mtume wa mwisho. Muhammad ndiyo taa ya ulimwengu. Qur'ani ndio kitabu cha uongofu kwa wachao Mungu.
Timotheo wa kwanza 2:8.
Shuka.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Basi. Safi. Safi. Safi.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele.
Safi. Wafanye nini? Shuka. Safi. Safi. Mami, tusishuke nywele. Mkristo yote usishuke nywele. Ukishuka nywele unakuwa mpinga Kristo. Shuka.
Afadhali unyoe tu, wala kwa dhahabu na lulu.
Safi. Wala tulia mwalimu. Nimeambiwa nimeenda sana, namkaribisha Sheikh Salim Ngogi.
Ustadh Salim, karibu sana.
Karibu mwalimu. Ushuke. Safi. Salimia huyu kijana, naona tayari akuwe Muislamu huyu.
Haya, shukran.
Nipe nani?
Mpe huyo labda ana swali.
Huyu. Huyu.
Naam. Maana dakika bado kama 8 hivi. Wewe wamesema unaitwa nani?
Jeronimo.
Jero. Swali yako hebu lete nisikie.
Swali sina, labda uniulize.
Hebu weka hivi. Labda nikuulize swali yangu moja tu.
Yeah.
Kwa nini wewe ni Mkristo?
Kwa sababu nilibatizwa na nikaamini kulingana na manabii.
Wapi inasema Mkristo abatizwe? Kitabu gani inasema Mkristo abatizwe?
Katika Nabii Yohana aliwabatiza wana wa Israeli
Lakini sio Wakristo. Nimeuliza Wakristo. Wapi inasema Wakristo wabatizwe? Sio Waisraeli. Sijauliza kuhusu Waisraeli, Wakristo. Wapi inasema Wakristo wabatizwe?
kulingana na maandiko.
Naam.
Wakristo sisi ni wana Israeli kwa sababu tunamwamini Mungu.
Wewe ni Mwisraeli wewe?
Kuamini Mungu na matendo yake, mimi ni mwana Israeli, tena mimi namwamini Mungu.
Kumbe wewe ni Mwisraeli. Oh, ndio sababu. 7:12 Yoshua baba, ama 12:7 Yoshua.
12:7 mambo ya Yoshua.
7:12 au 12:7.
Ni 12:7.
Msikize, kumbe wewe Mwisraeli. Hebu angalia kaka, mimi ningepata mtu aniambie faida tatu za mkuu mtu Mkristo. Kwa nini wewe ni Mkristo? Utapata faida gani mtu akiwa Mkristo? Na unafanya nini ndio uwe Mkristo? Ukinieleza hayo nitaamini kuna kitu inaitwa Ukristo. Sikiza kwanza, wewe umesema ni Mwisraeli. Yaani wewe unakataa kabila yako, unanasibisha na kabila za watu. Yaani wewe unakataa uraia wa Kenya kwa sababu saa hii polisi wapo wanafaa wakushike. Kwa sababu wewe kwanza umesema wewe ni Mwisraeli. Kumbe uko Kenya illegally. Wewe hufai kuwa Kenya, unafaa uende Israeli kwa sababu umesema wewe ni Mwisraeli.
Elevele. Kabisa. Tupige simu.
Sisi hapa ni wa Kenya, sio Waisraeli. Lakini wewe umekataa, umesema wewe Mwisraeli.
Tupige.
Sikiza Biblia inasemaje? 7:12 baba.
7:12 mambo ya Yoshua.
Yoshua chapter dakika.
Naye baba Yoshua 7:12.
Naam.
Na inasema hivi. 7:12. Naye baba inasema, pole sana. Inasema 7:12.
Naam.
Ndiposa wana wa Israeli
Ndiposa wana wa Israeli, kama wewe penye unasema wewe ni Mwisraeli,
hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
Yaani Waisraeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wanawapa visogo adui zao.
wakawapa visogo adui zao,
Kwa nini?
kwa sababu
Kwa sababu hao Waisraeli.
wamelaaniwa na Mungu.
Mpe microphone. Kumbe ukisikia mtu anasema yeye ni Mwisraeli, amelaaniwa na nani?
Wacha nikuulize.
Kabla hujaniuliza, ukisikia mtu anasema Mwisraeli amelaaniwa na nani?
La hasha,
Inasema ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa na Mungu.
Kwa nini? Mpe microphone. Kumbe Waisraeli wamelaaniwa na nani?
wamelaaniwa na Mungu.
Hiyo ni Biblia. Qur'ani pia inakubali Waisraeli wanalaaniwa mpaka na Isa ibn Maryam. Yesu amewalaani pia Waisraeli. Qur'ani 5:76.
5:76 inasema, ninayo baba 5:76.
Naam.
Au 80, teremka 79.
Inasema 79 inasema walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwao wana wa Israeli kwa ulimi wa Daudi na Isa bin Maryam.
Mpe microphone. Pia katika Qur'ani tunaambiwa wale waliokufuru katika Banu Israeli, wana wa Israeli wamelaaniwa kwanza kwa ulimi wa Nabii Daudi, tena kwa ulimi wa Nabii Isa ibn Maryam. Yesu mtoto wa Mariamu amewalaani wale wa Israeli waliokufuru. So wewe usijiitanishe na Muisraeli, wewe ni mtu mweusi kama mimi, usikimbie hapa, na wewe ni Mkenya kama mimi. Wewe sio Mwisraeli wewe, hata kitambulisho yako haijaandikwa Israeli, imeandikwa Republic of Kenya. Wacha kudanganya watu ati wewe ni Mwisraeli.
Nimesikia kaka, nimesikia kaka.
Umesikia eh? Ah, ubarikiwe. Umekubali wewe Mkenya eh? Ah, asante, ubarikiwe. Wewe usikatae uraia wa Kenya. Ah, lete swali lingine sasa.
Uliuliza nikupe sababu tatu.
Kwa nini wewe Mkristo? Na ukiwa Mkristo unapata faida gani Mungu anazungumzia? Na ukiwa Mkristo umefuata nani alikuwa Mkristo? Nabii yupi amekuwa yaani kwa nini wewe Mkristo?
Mimi ni Mkristo kwa sababu nilibatizwa.
Naam. Hakuna mahali inasema Mkristo abatizwe. Kwa sababu kwanza hiyo Yesu amekataa 4:2 Yohana.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Mpe microphone. Mwalimu mwenyewe hakufanyaje?
Yesu hakubatiza, lakini alisema,
Na kwa sababu Yesu, tulia, Yesu ndio mwalimu anayetufunza nani?
lakini alibatizwa.
Ngoja, kabla yake kubatizwa. Yesu ndio mwalimu, si ndio?
Yesu ndiye mwalimu.
Ili akuonyeshe kitu ni kizuri, si lazima akufunze.
Alisema
Ngoja, kazi ya mwalimu ni gani?
kufunza.
Ehe, ili mwalimu anakufunza, lakini Yesu hakubatiza.
Lakini maandiko inasema, maandiko Yohana anatuambia anawabatiza watu akisema, nitawabatiza kwa maji, lakini ajaye ambaye mimi hata siwezi kukanyaga katika guu lake,
Anawabatiza kwa moto.
na Roho Mtakatifu.
Wewe umebatizwa na moto?
Bado sijabatizwa na moto,
Uko tayari tukubatiza na moto?
nimebatizwa na maji na ngojea kubatizwa na Roho Mtakatifu atakayekuja mwana wa Mungu Yesu.
Hakuna hiyo. Yohana anasema yeye ndiye anabatiza kwa maji, na ndio Yesu hakubatiza, kwa sababu mwalimu anaonyesha watu. Yesu hajabatiza tulia, Yesu hajabatiza wanafunzi wake.
Lakini
So wewe ukibatizwa unajifunza kwa Yohana, sio kwa Yesu, kwa sababu Yesu hakufanya mambo ya kubatizana. Na leo Yesu angejua ubatizo una umuhimu, angebatiza watu ili watu wajifunze kwa Yesu.
aliwabatiza kwa Roho Mtakatifu
Wapi? Sehemu gani?
akiwapaka mafuta wakipona.
Wapi alipaka Yesu mafuta mtu? Andiko gani? Mafuta Elianto ama mafuta gani? Hii mafuta mnauziwa kanisani sio hiyo. Yesu hajaipaka mtu mafuta. Sehemu gani Yesu alipaka mtu mafuta? Yesu hajai.
Nimesahau, lakini kesho nitakuletea.
Kesho utaniletea mahali Yesu alipaka watu mafuta. Yesu hajaipaka watu mafuta. Tulia hapo, mpe huyo dada huku mwisho. Mpe huyu jamaa, huyu umekaa na yeye, huyu huyu. Kaka, wewe na wewe umesema hauna swali yoyote ya kuuliza.
Naam. Hamna.
Asante. Uko tayari kuwa Muislamu?
Bado.
Uko tayari kubaki kuwa Mkristo?
Ya.
Utalipwa nini na Mungu ukibaki kuwa Mkristo?
Kuna taji.
Taji gani?
Kunalo taji ambalo nitalipokea siku za mwisho.
Limeandikwa kwa sehemu yote ama ni kudhania tu?
Lipo katika Biblia, lakini sijui kifungu chenyewe.
Wapi? Asante. Enda uulize mchungaji au papa mwenyewe akuambie Wakristo wakifa watalipwa nini na Mungu. Kesho uniletee. Manake niko kesho na kesho kutwa insha Allah. Manake mimi nimetafuta miaka nimeishi duniani, nimetafuta mahali Mkristo atalipwa chochote nikakosa, ndio nikahama nikawa Muislamu. Na kama kuna mchungaji au padri anayo atoe mahali popote Mkristo akifa atalipwa hii na hii na Mungu, basi mimi niko tayari nikuambie kabisa sihubiri tena. Maana nimeitafuta nimeikosa.
Nitalitafuta.
Wewe tafuta kabisa, mpe ule wa mwisho kabisa. Kaka,
Yeah.
wewe unamfuata Yesu?
Kabisa.
Asante. Utalipwa nini na Mungu wewe ukifuata Yesu?
Umetuahidi uzima wa milele.
Wapi? Na mimi nimeona ameahidi watu wengine. 19:27 kitabu cha Mathayo.
19
Hajaahidi Wakristo, ameahidi hao peke yao.
19:27 mambo ya Mathayo.
Chacha baba.
Naye baba inasema 19:27 ndipo
Naam. Soma 27.
19 Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Petro ni Mwisraeli, anajibu Yesu, anamuuliza,
tazama sisi tumeacha vyote tukakupata,
angalia, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe Yesu. Ehe.
tutapata nini basi?
Sikiza, lazima uulize utapata nini basi. Petro anauliza, wewe Yesu tutapata nini basi? Sikiza majibu ya Yesu.
Yesu akamwambia,
Yesu akajibu Petro akamwambia,
amin amin nawaambia
ukweli ukweli nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu
sikiza, atakapoketi mwana wa Adamu,
katika kiti cha utukufu wake, nanyi mtaketi katika viti 12
na nyinyi, sikiza, mutaketi katika viti 12.
mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Mpe maiki. Kabila yako iko wapi hapo?
Kwa hapa Kenya.
Ya Kenya hakuna. Amesema kabila 10 na ngapi? Kenya tuko na kabila sijui 43. Na hapa Yesu amesema anatambua kabila 10 na ngapi? Tena ameulizwa live, sio kitu ya kuficha. Sisi tuliokufuata tutapata nini basi? Akasema mtaketi katika viti 10 na ngapi?
2
Mkihukumu kabila 10 na ngapi?
12
Za nani?
Israeli.
Yako iko wapi? Sasa wewe umedandia gari mbele, ambayo gari inaenda Machakos na kumbe wewe unaenda Kisumu. Hautawahi fika. Hiyo ndio tatizo sasa. Yesu ametumwa kwa kabila 12 na ameahidi hao tu kabila 12 ndio wataingia peponi, wale waliomwamini katika Waisraeli. Sasa wewe hautambuliki pale, mlango yako iko hapa. Qur'ani 758.
758 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Naam.
158. Sikiza kijana, tunakupeleka kwako usiende kwa wengine, kwako ni hapa.
Ehe. Na wale wa Kristo wanaweza taka kuona mikutano zetu sana, mnaweza time ndio hiyo.
Haya, kuja kesho, maji yako usisahau, kuja kesho.
Kesho basi inshallah mapema.